Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na ROMYJONS. ROMYJONS bwana akajitokeza hapa kwenye peji ya Wasafi TV. Baada ya hii peji bwana kuwa imeposti video ya DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU walipokuwa huko Mbeya, ambako watu wengi wanasema ni kama vile wamenuniana, ni kama vile kila mmoja yuko na hamsini zake, ni kama vile yani hawajuani, kama vile sio wapenzi wakati ni wapenzi hawa. Sasa baada ya watu bwana kuwa comment nyingi zinasema hivyo kwamba bwana hawa watu wanaonesha kabisa kwamba kuna fukufuku mioyoni mwao inaendelea, hasa kwa ZUCHU. Watu wanaona kama ZUCHU bwana kuna kitu anacho moyoni, lakini ndio hivyo anashindwa cha kufanya kwa sababu inabidi afanye kazi. Unaona bwana, hata kama kuna kitu cha kimapenzi kinamsumbua, lakini inapokuja kwenye swala la kazi ni kazi. Unaona bwana, Sallam SK anakuambia kwamba aliyeumia na mapenzi ni Zuhura, lakini sisi kwenye muziki tuna ZUCHU ambaye yuko fresh, yuko strong, ambaye hajaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo kuna ZUCHU na Zuhura. Unaona bwana. So yeah. Kwa hiyo hapo yupo ZUCHU lakini aliyeumia na mapenzi ni Zuhura. Sasa baada ya watu kuwa wamesema hivyo, ROMYJONS bwana naye ikabidi atie neno kwa sababu tuliona kuanzia siku ya jana ROMYJONS alikuwa pia anajichanganya, anaweka pia neno lake kuhusiana na kitu cha issue ya Tanasha Donna Oketch, kuonekana bwana sasa hivi ye pamoja na Mama Dangote ni Bulbul, na kuna uwezekano kwamba ZUCHU akapinduliwa na Tanasha Donna Oketch, japo sio rasmi, lakini watu wanatamani iwe hivyo na Mama Dangote pia anatamani pia iwe hivyo. Tuliona kina ROMYJONS walisupport, Esma Platnumz wakasupport, Juma Lokole wakasupport. Unaona bwana. Sasa pia hapa bwana, baada ya kuona sasa hii video imepostiwa, ROMYJONS bwana akaja akasema kwamba mbona mnatuchanganya, akaweka emoji ya kucheka kwamba mbona mnatuchanganya, mbona mnatuchanganya, mbona mnatuchanganya. Kwamba bwana hawa watu inasadikika, inasemekana kwamba bwana wameshatemana, kila mmoja yuko na hamsini zake. Sasa inakuwaje tena waonekane pamoja Mbeya? Kwa nini kila mmoja asishike hamsini zake, kila mmoja akaja na njia yake, wakakutania tu jukwani? Unaona bwana. Sasa ROMYJONS anauliza mbona mnatuchanganya? Je, mmeachana au bado mko pamoja? Lakini watu wanadai hata kama wanatembea pamoja, lakini ni watu ambao hawajazoeleka kuwa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba plus wewe ukiwemo ueleweki. Huyu akaja akasema waachie washindwe kuipata, kwamba waachie washindwe kuipata majibu wabaki wanaweweseka. Lakini akaonyesha kwamba waache washindwe kupata majibu wabaki wanaweweseka. Yakaja akasema shemeji wa taifa, we ni mnafiki kweli kweli. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu kwamba ROMYJONS shemeji wa taifa mnafiki kweli kweli. Unaona bwana, hapa anasema mbona mnatuchanganya, lakini mwisho wa siku anasema tena Tanasha ndo tunamtaka aolewe na Simba. Yakaja akasema kwamba huyo shemeji yako king'ang'anizi sana. Huyo shemeji yako king'ang'anizi sana. Yakaja akasema manake ZUCHU watu wanasema ni king'ang'anizi sana. Ndo maana DIAMOND Platnumz anashindwa kumwacha kwa sababu kwamba shemeji wewe ni kiungulia, hapana. Yakaja akasema umechanganyikiwa, wacha unafiki, ZUCHU atabaki kuwa ZUCHU. Ameshachaguliwa na Mwenyezi Mungu. So huyu hapa anamwambia ROMYJONS kwamba acha unafiki ROMYJONS. Kama ZUCHU atabaki kuwa ZUCHU, ameshachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini watu wanaomchamba pia ZUCHU ni wengi. Huyu hapa anasema wacheni binti chapati wa watu jamani, mtamuua na silesi. Huyu akaja akasema kwamba akome akome kupenda hovyo. Ipo siku. Huyu akaja akasema kwamba si huyu huyu alituambia Zanzibari hatoki kiboya. Huyu akaja akasema Zanzibar ipi hiyo? Huyu akaja akasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba ZUCHU anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na DIAMOND Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba ZUCHU si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi. Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Yakaja akasema hani nakupenda. Kwa sababu kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko. Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa. Kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli Zuchu anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu. Akaja akasema kwamba kiukweli namuonea huruma sana Zuchu. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema namuomba kwamba nadhani atakuwa imara na haya yote atapita. Yeye ni mwanamke imara sana, na nadhani hata hili pia alilijua before kwamba litakuja, alafu akadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all know utaguswa hivi, arudi tena. Siwezi kukubali mwanaume anifanyie kwamba mwanaume anifanyie kila ambacho alikifanya Diamond Platnumz kule South Africa kila saa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mama Dangote kashafanya yake, kwa sababu kwamba nyei familia itajiletea madhara kwa wadada wa watu, halafu ghafla. Akaja akasema pia kwamba hujapenda. Akaja akasema alivyosema siku ile kuwa hajawahi kuzagamuliwa na mtu zaidi ya Quavo au kasahau.